Bismillah, alhamdulillah. Kadhalika Dr. Omar Abdul Kafi, huyu alim katika maulama wa sasa Misri, anasema, anatupa nasaha naye pia anasema, law alimta السرعة التي سينساك الناس بها بعد موتك فلن تعيش حياتك لإرضاء أحد سوى الله. Anasema لو علمت السرعة التي سينساك الناس بها بعد موتك فلن تعيش حياتك لإرضاء أحد سوى الله. Anasema lau ungelijua ile spidi kubwa ambayo watu watakusahau baada ya kufa kwako, lau ungelijua, lau alimta as-sur'a allati sayansaka nas biha baada mautik, namna gani haraka haraka iliyoje watu watakusahau baada ya kufa kwako kwa spidi. Lau ungelijua, falan taisha hayatika, hutoishi katika maisha yako yote liirdhai ahadin siwa Allah, kwa ajili ya kumridhisha yeyote isipokuwa basi kumridhisha Allah, kwa sababu Allah hakusahau. Allah ndiye kwa rehema zake, kama umetekeleza maamrisho yake ndio atakayekupokea tokea maisha yako ya barzakh ya kaburini mpaka utapofufuliwa na kukupa starehe za milele huko insha Allah. Kwa hivyo mridhishe Allah, uwe katika wale watu Mwenyezi Mungu anasema radhiallahu anhum wa radhu anhu. Mridhishe Mwenyezi Mungu alafu usijali, waridhishe wengine kwa kiasi ya kuwaridhisha, ili utekeleze wajibu wako juu yao. Wajibu wako utekelezaji juu, kutekeleza kwako juu yao ni kitu cha lazima, lakini sio kwamba lazima uhakikishe unamridhisha kwa kila njia. La, abadan. Mridhisha Allah kwa yeye ndo anastahiki. Fallahu ahaqu an tardah, Allah ndo mwenye haki zaidi ya kuridhishwa. Allahu a'lam.